Alivyovimba, huwezi ukaamini kwamba mtu utampiga. Jussa hawezi kuingia kwenye vurugu popote pale, eh? Lakini amepigwa, ameumizwa vibaya sana, eh? Sasa huwezi ukawa na serikali ya namna haina huruma. Na ndugu zangu, hii serikali haina huruma, lakini hii ni nchi yetu sote, hawawezi kututisha. Mimi nimeshafanya ibada zote, ngoja niwaeleze tu kabisa. Nimemaliza ibada zote, kwa hiyo sitishiki, sitishiki kabisa katika maswala ya kudai haki, hamna wa kunitisha. Hii ni nchi yetu sote. Wazee wetu wamepigania uhuru wa nchi hii. Hatukupigania uhuru tuendeshwe kama gari bovu, hatuwezi kukubali. Na hata waandishi wa habari mmekuwa waoga kweli kweli. Yaani ukisikiliza uchambuzi unaofanyika, hebu semeni kweli, semeni kweli. Hebu hivi unaweza ukafanya uchambuzi kwamba ukasema kwamba Chadema hawawezi kupata jimbo lolote Kilimanjaro na Arusha, ukasema kwamba hawa wameangushwa. Maswali yalikuwa yakiulizwa ambayo nimeona, yani maswala ya kujaribu kusema kama vile uchaguzi ulikuwa ni wa haki, Lakini hamzungumzi kabisa kwenye vyombo vya habari mnapofanya mjadala, hamzungumzi kwamba hili bwana yanakatwa, na kwamba hili jamani, hili tunakokwenda na tatizo liliopo sio tatizo la vyama vya upinzani, sio tatizo la Lipumba, sio tatizo la CUF, ni tatizo la nchi. Wanatumia vyombo vya dola, wanalazimisha, wanapiga mawakala. Uzalendo uko wapi? Hawa sio wazalendo, hawa hawatetei haki. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, Mwalimu alisema mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Mkiwa woga mtatawaliwa na dikteta. Sio maneno yangu, na mnukuu Mwalimu, na iko kwenye clip. Na Watanzania tukiwa woga tutamalizwa. Mimi swala la woga sina. Swala la woga katika maswala ya kudai haki sina. Kwa hiyo ndugu zangu na wanachama wa CUF na wananchi, tusikate tamaa. Lakini jambo la kwanza kabisa, Alhamisi, kila mtu kwenye imani yake, kila mtu kwenye imani yake tuweze kufanya ibada ya kufunga na kumuomba Mwenyezi Mungu.